Karibuni ndugu watazamaji wetu wa kipindi chetu cha Fortunata The Family Talk Show. Tunawakaribisha mara nyingine tena kwenye kipindi chetu kizuri, kipindi ambacho kinakwenda kutuelimisha kuhusu masuala mbalimbali ya kijamii, yakiwemo masuala yanayohusiana na familia, mahusiano, changamoto za maisha na stori za maisha. Siku ya leo tuna kipindi chetu kizuri, tuna mada yetu nzuri. Mada ya leo tutakwenda kuelimishana kuhusu kitu kinachoitwa food stamp. Food stamp. Hii ndiyo food stamp, kadi ya chakula. Tunakwenda kuangalia vitu mbalimbali kuhusu food stamp. Tutaangalia historia ya food stamp, tutaangalia vigezo na tutaangalia kiwango ambacho kila mtu anatakiwa apewe wala anachowekewa kwenye food stamp. Na hebu twende kwenye historia ya food stamp. Food stamp ni programu ya chakula ya kupiganisha njaa ya ndani ambayo iliyobuniwa na serikali kuu ya Marekani mnamo mwaka wa 1939. Hii ilitokana baada na shida ya njaa na mateso makali baada ya nchi ya Marekani kukumbwa na vita kuu ya kwanza ya dunia, na pia ikafuatiwa na tatizo la mfumuko ama mporomoko wa pesa, ama kwa lugha nyingine tunaweza tukasema Great Depression. Kwa hiyo nchi ya Marekani ikaingia kwenye shida, wakaaji wake wakawa na mateso mengi, njaa, yani kipato kikawa chini sana. Kwa hiyo serikali ikabuni program hii food stamp ili kuwasaidia waraia wake, wakaaji wake na haswa haswa watu wenye kipato cha chini, kusudi waweze kupata uwezo wa kununua chakula chenye afya kwa urahisi na kwa unafuu. Basi tunakwenda kuangalia vigezo vya kupata, vigezo na masharti ili uweze kupata food stamp. Kigezo cha kwanza, uwe raia wa Marekani ama uwe mhamiaji halali ambao una vitambulisho kihalali. Kwa hiyo ni kigezo kimoja hicho. Na kigezo cha pili ni kwamba inategemea na kipato chako. Kama wewe ni mtu wa kipato cha chini, hapo hivyo unaweza ukaingia kwenye kigezo cha kupewa food stamp. Na pia inategemea na gharama ulizonazo za maisha, labda una gharama fulani ambayo uko unazifanya, hiyo hivyo pia ni kigezo kingine. Pia inategemea na vitega uchumi ama rasilimali ulizonazo, na pia inategemea na idadi ya watu kwenye familia yako na kiwango cha pesa ambacho unatakiwa uwe nacho kwenye akaunti yako. Wewe mtu ambaye unapata food stamp, kwenye akaunti yako ya benki usiwe na pesa ambazo zinazidi dola 3,000. Hiyo ni baadhi ya masharti muhimu. Na labda tuangalie jinsi ya kuomba ama kuapply kuhusu uweze kupata food stamp. Unaweza ukaapply online, unaweza kuapply kwa njia ya simu, unaweza pia ukaapply ukajaza fomu na unakwenda kupeleka pale kwenye ofisi ya DHS, ama fomu hiyo ya maombi, application form, unaweza ukaijaza. Baada ya kuijaza unapeleka kwenye posta, itaweza kuwafikia. Lakini siku hizi kutokana na tatizo la corona watu hawaendi kwamba unakwenda kwa ofisi ya DHS labda kwenda kuapply food stamp wala vitu vingine, ni mpaka unafanya online ama kwenye simu. Na ikiwa wewe una shida, una tatizo lolote la kuapply ama unataka kuupdate information zako, labda ujue Kiingereza, unaweza ukaenda kwenye mashirika ambayo tulionayo kama vile shirika la Dorcas International, lipo shirika la Catholic Refugee Immigration Services lipo hapo, wanaweza wakakusaidia. Unaweza ukaenda kwenye shirika la Refugee Dream Center, wanaweza wakakusaidia. Unaweza ukaenda kwenye shirika la Women Refugee Care. Hayo yote ni baadhi ya mashirika ambayo yanaweza yakakusaidia. Kwa hiyo usipate shida ya kuapply food stamp ama kuupdate ama kucertify information zako ukachelewa, wakati wanakutumia barua kwamba utume taarifa muhimu, kama vile labda umejifungua, kuna unahitaji kuongeza mtoto ili naye apate food stamp, wala kuna mtu amefariki ama kuna mtu ambaye ametoka kwenye familia. Usipate shida, mashirika yapo yataweza kukusaidia, na hata watu binafsi unaweza ukamwendea mtu yeyote kwenye jamii ukamwambia akakusaidia kukusomea barua ama kukujazia Barua ya maombi kwa ajili uweze kupata food stamp ama uweze kupeleka taarifa, kwa sababu ni muhimu sana. Kila baada ya miezi 6 shirika hilo ofisi ya DHS waga wanatuma barua ili muweze kujibu maswali, wajue kwamba kipato chako kimeongezeka ama kimepungua, kwenye familia kuna mtu ameongezeka ama amepungua. Vitu kama hivyo ni vitu vya muhimu, na usipojibu barua hizo moja kwa moja wao wanakukatia food stamp na huku unaanza kuhangaika na watoto ama na familia. Kwa hiyo ndugu zanguni, ndio kama hivyo ningetaka tuongelee, na pia tuangalie kiwango cha chini, kipato cha chini cha pesa ambacho ili wewe uweze kuingia kwenye vigezo hivi. Kama wewe ni mtu wa familia ya mtu mmoja, kipato chako, yani pesa zako unazopata kwa mwezi mzima, labda unatumika, mshahara wako usizidi dola 1968. Mtu wa familia watu wawili, mshahara wako usizidi dola 2658. Familia watu watatu, kiwango chako kwa mwezi kisizidi 3349. Na familia watu wanne, kipato chao kwa mwezi kisizidi dola 4040. Na familia watu watano, kipato chao kwa mwezi kisizidi dola 4730. Na familia ya watu sita, kipato chao kwa mwezi kisizidi dola 5412. Familia ya watu saba, pesa zao wanazozipata kwa mwezi zisizidi dola 6112. Familia ya watu nane, kipato chao kwa mwezi kisizidi dola 6802. Na familia ya watu tisa, kipato chao kwa mwezi kisizidi dola 7494. Na familia ya watu 10, kipato chao kisizidi dola 8118. Ninapoongelea kipato, ni zile pesa labda unafanya biashara na unalipia tax, biashara ambayo inajulikana, ama unafanya kazi. Na kwa wale wanaofanya kazi wanahesabu pesa zako kabla hawajakukata ushuru, income before tax, ama ninaweza nikaita gross income, ndiyo wanaohesabia kwa wale kwa kuangalia kipato. Na hebu tuangalie pesa zinazoingizwa kwenye food stamp kwa kila mwezi. Food stamp mara nyingi wanaingiza kila tarehe 1 ya mwezi, wanakuingizia pesa kwenye food stamp. Inapofika tu saa 6 ya usiku ndizo sawa na kuaga wanaingiza pesa, unaingiziwa pesa hizo. Familia ya mtu mmoja anapewa kwenye food stamp, anaingiziwa dola 234. Familia ya watu wawili wanaingiziwa dola 430. Familia ya watu watatu wanaingiziwa dola 616. Familia ya watu wanne wanapewa dola 782. Familia ya watu tano wanapewa dola 929. Familia ya watu sita wanapewa dola 1114. Familia ya watu saba wanaingiziwa kwenye food stamp dola 1232. Na familia ya watu nane wanaingiziwa dola 1048. Na familia ya watu tisa wanaingiziwa kwenye food stamp dola 1584. Familia ya watu 10 wanaingiziwa kwenye food stamp dola 1760. Familia ya watu 11 wanaingiziwa dola 1936 na familia ya watu 12 wanaingiziwa dola 2112. Na labda tuko tunaona kwenye food stamp yetu baada ya wiki mbili unakuta tena wameongeza zingine pesa. Hizo ni pesa ambazo zinaingizwa kutokana na tatizo hili la corona. Tangia ilipofika mwaka 2020 mwezi wa 3, serikali ilikaa chini ikaona ni vyema waongezee watu pesa zingine kwenye food stamp. Hiyo inaitwa emergency EBT. Ndio hizo pesa ambazo ziko zinaongezwa kila tarehe 15. Kwa hiyo ndugu zanguni, niliona tuweze kuzungumzia hivyo, na food stamp inanunua tu vyakula pamoja na vinywaji baridi na si pombe kali, sigara wala nguo. Kwa hiyo ndugu zanguni, ninawashukuru sana kwa kuweza kunisikiliza na tuendelee kutunza food stamp zetu. Na ukitaka ujue kwamba wewe tena umetoka kwenye vigezo vya food stamp, utapiga hesabu ya pesa zako kama zimeshazidi kiwango hicho cha chini ambao wamepanga, nimetaja hapo, kulingana na idadi ya familia yako, moja kwa moja utakuwa umetoka kwenye kigezo cha kupata food stamp, ama food stamp yako inaweza ikapungua, inategemea na idadi ya watu na gharama ulizonazo, ama wakaikata Moja kwa moja. Kwa hivyo ndugu zanguni, nilitaka tuelimishane kuhusu swala la food stamp. Food stamp ni kitu kizuri, wakati bado unaipata inakusaidia kusevu hela ambayo unaweza ukafanya katika project yako nyingine, na wakiikata basi maisha yanaendelea. Ndio hivyo ndugu zanguni, ninawashukuru sana kwa kuendelea kufuatilia vipindi vyetu vya Fortunata the Family Talk Show. Tunaomba muendelee kusubscribe, kushare na kulike na kutoa comment zenu, maana nyinyi ni watu muhimu. Bila nyinyi kipindi hiki hakiweze kuendelea. Tunashukuru sana masubscribers wetu na wengine muendelee kusubscribe. Tunashukuru sana na bye, tukutane siku nyingine kwenye kipindi kingine kizuri. Alamsiki.